Mbona kama kuna mtu anakuja maeneo haya?
Kunyangishi. Mambo mrembo.
Oho, we. Hebu acha ujinga. Mimi sio mrembo, ni janaume.
Jana umegani una shepu ya Nicole? Oya we Nicole. Nicole. Mbona unaniangalia tu usoni kunyangishi? Nicole Joybeli.
Bwana we, mie sio Nicole. Mimi sio Nicole, naitwa Mjomba Nchumali. Afu dogo, usijifanye unielewi. Mimi naitwa Mjomba Nchumali, mganga nguli East Africa. Mganga ambaye nishawahi kumgeuza mtu shingo ikahamia kwenye kishundu, tumbo likahamia mgongoni. Mimi naitwa Mjomba Nchumali.
Mjomba Nchumali gani ana shepu la Kituruki? Mimi hilo la Mjomba Nchumali silijui. We Nicole tu kwangu. Nicole!
Ko hota tena nemie he he. Dogo, hujui kwamba upo kwenye chimbo baya. Hili chimbo ni chimbo la kilitimba nyang'au niliyepitiliza. Mjomba Nchumali, mimi sio Nicole. Mara yako ya mwisho kuniita hilo jina. Mimi sio Nicole.
Usinitishe, mimi mwenyewe nikitaka nijitambulishe hapa utaniogopa. I am Chizi Kinyeshi. Kwanza tu mimi ujue kabisa ni Chizi Kinyeshi, nimevurugwa. I'm the king of the prison. Si unaona shale hii? Nimetoka gerezani, walionileta hapa wamejichanganya. Ngoja sasa nikuonyeshe kwamba mimi sio mtu wa kawaida. Unatoa macho kama umefyatika shoka kwenye kishundu. We Nicole.
Ke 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 ke. Nyoko. Wewe, mimi silikwambia hilo jina silitaki, usiniite. Unaniita tena?
24 hours. Nicole, Nicole Joakim.
Jamani, Kondo, Kondo, wewe. Fatuma wewe, usiniite Nicole. Nimekupa last chance. Ukirudia tena kuniita hilo jina, nitakufanya kitu ambacho hakijawahi kufanywa hapa duniani. Nitaonyesha ukilitimba wangu kwako.
Onyesha huo ukilitimba tuuone. Onyesha, nataka kuona ukilitimba ambao haujawahi kutokea hapa duniani. Uonyeshe kwangu ni uone mjomba. Alafu usikaze sana sauti usije ukatushura. Ongea tu kawaida. Ukishubutu kunisogelea hapa niliposimama, nadondosha nya chumba kizima hiki.
Sasa sijui ni kitu gani kinakufanya ujiamini sana bwana mdogo. Ujiamini mbele ya mfalme wa nyota na mwezi. Mjomba Nchumali, wewe kwanza ni nani kakuleta hapa bwana mdogo? Ni nani kakuleta kwenye chimbo la kufilimbwa ulembe?
Kumbe hili ndio chimbo la kufilimbwa ulembe. Nilikuwa nalitafuta toka kitambo. Sasa leo niko ndani ya chimbo la kufilimbwa ulembe, nataka nikichafue. Mbele yangu yupo mrembo mlimbwende mwenye shepu lake mjini, Nicole.
Hai, kama mataji yangu ya mtoto huyu katoka wapi huyu? Huyu katoka wapi huyu anataka kutukana mizimu? Eti mrembo mwenye shepu lake mjini Nicole. Dogo, unanipandisha masheta.
Yes, swadakta, na mimi ndo nataka yapande hayo masheta ili nione Nicole.
Usiendelee kunitukana, usiendelee kunitukana bwana mdogo, kwa maana ukinitukana mimi ni sawasawa umetukana mizimu. Ushawahi kuona wapi mizimu ikawa na shepu? Usiendelee kutukana wewe.
Mimi nasubiri upandishe masheta Nicole.
Kondo, kondo ya pande saa ngapi? Tayari ushanipandisha masheta mimi. Mizimu huku moto moto, huku cheche cheche.
Kunyangishi. Sasa mbona unabinua kishundu? Anabinua kishundu huyu. Awe hapo Nicole mtu wa ndogo nini?
We kondo we. We Fatuma we, nitakachokufanya leo dunia itasimama. Hata sihitaji simulizi tena. Mlichokifanya tayari nishasimuliwa na afande. Mmeiba chakula chote jikoni.
Swadakta kabisa.
Shega. Sasa mmeiba chakula chote, wenzenu watakula nini? Watakula walichokiota au vipi bwana Kombo?
Watakula walichokiota.
Watakula walichokiota. Mnajibu nya, si ndio? Mnathubutu kujibu shuzi miksa kinyesi cha nyumbu, si ndio? Sasa mimi nawaambiaje? Mnajua nyie mnakaribia kutoka gerezani, na hiki ambacho mnakifanya kitawafanya msitoke hapa gerezani nyie wapumbavu.
Unyama, mbona bado tunapapenda hapa?
Shega tu, bado tunapapenda. Kumbe mna hamu ya kuendelea kuishi hapa, si ndio?
Shega.
Sasa wewe Mwenye ndevu mbili wewe.
Nani?
Wewe mwenye ndevu mbili wewe. Una kesi kwanza, umetia singeli kwenye kompyuta za magereza. Mimi Kitundu Black America ndevu mbili nimetia singeli kwenye kompyuta za magereza. Mbona hilo mpya? Mimi kwanza na singeli wapi na wapi? Labda ingekuwa mapiano. We ndevu mbili wewe. Hilo halina ubishi wala kubishabisha. Kama mmeweza kuiba makande sufuria zima jikoni, wafungwa wenzenu wale walichokiota, utashindwa kuweka singeli kwenye kompyuta za magereza? Wewe ndio umeweka zile takataka wewe. Bwana we afande we, mimi kweli makande tumeiba kweli, tusiongee uongo. Tumeiba makande na tumekula yote hapa magetoni. Lakini kwenye swala la kuweka singeli kwenye kompyuta za magereza, hiyo kesi mpya kwangu. Mimi sijawahi kusogelea kompyuta ya gereza. Labda mngesema labda mapiano. Kwenye mapiano hata kama sijaingiza mimi ningekubali hiyo kesi.
Hiyo mwanangu Kitundu, ingekuwa mapiano ungekubali.
Amapiano nakubali mjomba.
Sasa mbona hukunielekeza mwanzoni kwamba wewe mwanangu na mapiano hivi yani gam gam?
Bwana Kombo, mimi na mapiano mjomba, bora uninyime ugali. Ngoja kwanza nikuchapie moja ili ujue kwamba mimi niko vizuri.
Asa we zombi ai kunani tuna manana na mana kunami oh e zombi ai kunami na mwana ngame na ai tsunami nasema ayaya.
Makande ashazingua hivyo tena.
Inatosha mjomba bwana.
Inatosha. Lakini afande, si umeona? Umeona kwamba mimi sio mtu wa singeli, sio mtu wa singeli kabisa. Kwenye singeli muntoe. Mimi ni mtu wa mapiano. Kwa hiyo siwezi kuweka singeli kwenye kompyuta. Aliyeweka singeli hizo mtu mwingine, sio mimi. We kipalangoto wewe, kichwa kama kichupa cha kuhifadhia ugoro. Toka nje unifate, usinipotezee muda. Hakuna mtu mwingine anaweza kuweka singeli kwenye kompyuta za gereza zaidi yako. Nifuate. Mwanangu wewe, hapa hatoki mtu. Mimi sijaweka singeli kwenye kompyuta za gereza. Sitoki. Aisee bwana, nimesema toka. Hatoki mtu hapa. Oya eti Kombo niende?
Usiende mjomba.
Niende?
Usiende.
Mimi siendi, sitoki hapa.
Afande, mimi nikushauri tu mjomba. Katafute mtu mwingine wa kumsingizia hiyo kesi au kafanye uchunguzi vizuri. Bwana huyu Kitundu hajaweka singeli kwenye kompyuta za gereza, muda wote niko naye hapa na hapa ndani hatoki. Kunyangisi. Kitundu nenda.
Naenda.
Nenda bwana, tayari kumekucha.
Bwana nakuuliza tena, unatoka utoki?
Natoka comrade. Bakari Kiboga, Shemtoi yuko wapi tena? Kwani kuna shido? Tayari nishampeleka nyumbani. Hata hivyo tulikuwa tunaondoka hapa. Nilikuwa naondoka hivyo. Sasa mnamtoaje kiolela hivyo jamani? Wakati mimi nimewambia asiondoke hapa hadi nije nimletee faili lake asaini. Mwantumu, hilo faili utasaini hata wewe. Yule bwana alikuwa analeta mgomo wa kutoondoka hapa, tumemtoa kinyabumbu. Hapana, kwa kweli mimi siwezi kumsainia mtu. Mtamrudisha hapa kesho aje asaini. Umesikia wewe Bakari Kiboga?
Limekwisha hilo.
Sasa wewe kimbia tu, kesho mumrudishe Shemtoi aje asaini hili faili. We Dr. Kipwipwi, mimi nikushauri tu rudi nyumbani kapumzike. Leo siko sawa kabisa, yani nimevurugwa. Hapa nilipo kwanza nanuka nya. Siko sawa. Kivipi tena umeanza usaliti wakati uliniambia mwenyewe nije baada ya siku mbili? Naomba unisikilize we Kipwipwi.
Mimi sio Kipwipwi.
Wewe ni kipwipwi kutokana na huu ung'ang'anizi wako. Haukati tamaa. Mtu gani haukati tamaa wewe? Nimekwambia hivi, leo siko sawa. Nilikuwa na changamoto kede kede huko. Yaani saizi hapa ndo nimerudi kazini. Kwa hiyo naomba unipe muda mwingine tena. Njoo siku mbili baadaye. Kwa hiyo na leo pia jamani, hogo silioni. We Dr. Martha wewe, hebu kuwa muelewa. Unataka nijibu nya tuanze kugombana hapa tena? Nimekwambia njoo baada ya siku mbili tena. Nimekwambia mimi nakuita Nicole 24 hours na huwezi kunifanya chochote. Nicole, Nicole, Nicole.
Hata tena nemiengondo matagi yangu ya fyatuka.
Kunyangishi, niache.